Karibu sasa mwanaspoti, tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Rogers Kiprop kutoka Trans-Nzoia alistahimili ukinzani mkali na kuibuka mshindi kwenye mbio za mita 1500 kitengo cha T11, huku mashindano ya walemavu ya kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka huu yakikamilika katika uwanja wa Kasarani. Mbio hizo zilitumiwa kuwachagua wanariadha watakaoshiriki mashindano mbalimbali ya kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola. Kiprop alionyesha umahiri mkubwa katika mbio za mita 1500 kitengo cha T11 na kuibuka mshindi kwa muda wa dakika 4 sekunde 24.5. Wilson B alikuwa wa pili kwa muda wa dakika 4 sekunde 27.8 huku Eric Sang akiridhika na nafasi ya tatu.
Upinzani imekuwa ngumu na ni kujiamini na pia mazoezi hiyo ndio inakufanya ili uweze kuwa mjasiri ya kukimbia na kuhakikisha kwamba umeingia ile position ambayo unatamani kuingia.
Furaha yangu kwa hii mwaka kwa sababu nimeanza kurudisha nguvu yangu ile ya awali, isipokuwa nimechelewa kidogo, lakini nashukuru Mungu kwa yote.
Katika kitengo cha wanawake mita 1500 T11, Nancy Chelagat aliibuka mshindi mbele ya Mary Njoroge na Priska Chepkemei walioridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia. Karen Chepngetich alishinda mbio za mita 1500 kitengo cha T12 mbele ya Nelly Nasimiyu na Mercy Chepkirui.
Tukianza nilikuwa nasikia mwili inapi kumaliza maliza, nikajaribu kukick hakuna, lakini nikirudi nyumbani nitaenda kutrain vizuri, nijaze endurance na speed work.
Through training hard with a lot of determination, plus the support we've gotten from the government. Actually, the government has supported these sports and the sports of Paras in a mighty way. So that always motivates us and gives us power and hope.
Mbio hizo zilitumiwa kuwachagua wanariadha watakaoshiriki mashindano mbalimbali ya kufuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola. Kamati ya michezo ya walemavu humu nchini inanuia kushiriki mashindano kadhaa ya kimataifa ikiwemo michezo ya Jumuiya ya Madola na mashindano ya dunia kama maandalizi ya Olimpiki ya walemavu mwaka 2024 jijini Paris nchini Ufaransa. Kwenye makala yaliyotangulia michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2018, Kenya ilishiriki katika fani ya unyanyuaji uzani na riadha.